Tarehe 12 ya mwezi wa 12 kwa maana ya mwaka 2023, taifa la Tanzania lilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuondokewa kwa Director Nisher ambaye ni mtoto wa GEOR Davie ambaye ni mchungaji wa kanisa la Matamko huko jijini Arusha. Sasa mara baada ya kupita takribani kwa siku 14 tangu msiba wake umetokea na maziko yake kufanyika, baba mzazi wa Nisher, GEOR Davie almaarufu kama Nabii Mkuu, wengi wanamtambua kwa jina hilo kwa sababu ya huduma ambayo anaitoa huko Arusha, na amekuwa akitoa huduma ambayo inawagusa watu wengi, sio tu kwa wale wakazi wa Arusha bali na hata wale wakazi wa maeneo ya nje ya Arusha. Sasa kubwa hasa ambalo lilimfanya atoke hadharani mara baada ya kuwa kwenye majonzi ya kipindi hiki kigumu ambacho alikuwa amepitia kuondokewa na mwanaye, ni kutoa shukrani kwa waumini wa kanisa lake, na kubwa hasa aliwashukuru kwa namna ambavyo walionyesha ushirikiano tangu zilipotokea taarifa za msiba mpaka maziko ya Director Nisher. Na kile ambacho alikizungumza, naomba ninukuu machache kati ya yale ya mengi ambayo alipata wasaa kuyazungumza. Alisema kwamba yeye ni baba watoto watatu ukiachilia mbali kanisa analolimiliki, lakini akasema kwa hivi sasa wamesalia wawili ukiachilia mbali yule mmoja ambaye ametangulia mbele za haki ambaye ndiyo Nick Davie almaarufu kama Director Nisher.
Ninyi ni watu wangu wa nguvu sana, nawashukuru sana. Basi tuketi dakika chache tu. Yangu mimi maneno yangu leo ni machache sana. Kwa kweli nitaongea maneno machache tu, itoshe kwa siku ya leo. Kubwa kabisa ni shukrani. Nasimama hapa kama baba wa familia ile yenye watoto watatu pale ndani na mama ambaye yuko hapa, kuleta shukrani zangu kwenu. Kwa hiyo sasa wamebaki watoto wawili. Kwa hiyo sasa nimeleta shukrani zangu kwenu kwa sababu ya kipindi tulichopita. Nataka niseme shukrani hizi kwa dhati kabisa kutoka kwenye mioyo yetu. Nataka niwashukuru waumini wote wa Ngurumo ya Upako. Ni shukrani zangu za kwanza kabisa kwa waumini wote kabisa wa Ngurumo ya Upako pamoja na viongozi wa ngazi na vitengo mbalimbali vya Ngurumo ya Upako. Hii ni pamoja na wale wa matawi, matawini na vituo juu ya mwamba kote nchini na nje ya nchi. Asanteni sana. Katika kipindi hiki mmetuonyesha moyo wa mapenzi makubwa sana, na unajua kipindi kama hiki ni rahisi kufikiri umeachwa, Lakini mmekuwa mstari wa mbele sana. Nawashukuru sana. Hata nisingekuwa nimeongea chochote au kufanya chochote, mlikuwa tayari kufanya kila kitu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asante sana. Kila mtu aliyetoa muda wake kwa namna moja ama nyingine. Natambua kwamba muda wenu ni mali na sina uwezo wa kulipa, isipokuwa Mungu atawalipa, atawapa thawabu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kweli.
Unaweza kuona kwamba GEOR Davie licha ya kwamba tayari mwanaye huyo ameshatangulia mbele ya haki, lakini maisha mengine anatakiwa kuendelea. Ni mtumishi, anatakiwa kutoa huduma katika kanisa lake, kwa hiyo lazima huduma iendelee. Tunakumbuka Mazishi yalifanyika, ilikuwa ni Disemba 16 na ulihudhuriwa na watu mashuhuri wengi ikiwemo wasanii ambao walishawahi kufanya kazi na Director Nisher, ikiwemo Ben Pol, na alipata fursa ya kuzungumza machache katika zoezi lile la kumwaga Director Nisher. Tulimuona Fid Q, Falidi Kubanda kutokea Mwanza, Mwanza Rock City ndiko anakowakilisha, lakini Mwamba Kaskazini Joh Makini naye alikuwepo siku ya msiba huo. Watu mashuhuri pia walikuwepo na baadhi ya viongozi walipata fursa ya kwenda kumsalimia nyumbani kwake. Kwa ni moja ya taarifa ambayo kwa mwaka 2023 ilituacha vibaya. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa kwa mwaka 2023 ambazo zilituacha vibaya. Simanzi, majonzi yalitawala kwa sababu tuliondokewa na kijana ambaye ni nguvu kazi taifa ambalo bado ilikuwa inalihitaji. Ni moja ya vijana ambao walifanya makubwa ndani ya kipindi kichache ambacho alipata kuhudumu katika tasnia ya uzalishaji, utengenezaji wa video za kimuziki. Na kabla umauti wake kumkuta, alikuwa akifanya kazi katika kanisa la baba yake na alikuwa ni muongozaji wa vipindi ambavyo vilikuwa vinafanyika kupitia YouTube channel ya baba yake, kwa maana YouTube channel inayotengeneza maudhui ya kikanisa. Kwa hiyo kwa mwaka 2023 moja kati ya msiba mzito ambao ulitokea ni wa mchungaji kufiwa na mwanae, kwa maana Nick Davie, na walifanikiwa kumpumzisha Disemba 16 ya mwaka huu wa 2023. Na baba mzazi kabla ya mwaka kupinduka ametoka hadharani na kuwashukuru watumishi wake kwa namna ambavyo walimfariji katika kipindi kigumu ambacho yeye alikuwa anapitia, kuondokewa na mtoto wake Nick Davie almaarufu kama Director Nisher. Hii ni Wispoti TV. Tuliona tukusogezee hilo ambalo mchungaji nabii mkuu GEOR Davie alikuwa amekiwasilisha kwa watumishi wake. Langu jina naitwa Jafet wa Mipango, imehaririwa na Augusto Tabibu. Naloomba kukusii kwa hivi sasa ni kwamba ili uwe mwanafamilia wa Wispoti, unachopaswa kufanya ni kusubscribe, uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari zinapochapishwa kupitia ukurasa wako wa Wispoti TV. Mpaka wakati mwingine, nikutakie maandalizi mema ya kukaribisha mwaka 2024. Kwa heri.